بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Na ikiwa makundi mawili katika waumini yanapigana, basi yapatanisheni, na ikiwa moja la hao linamdhulumu mwenzie, basi lipigeni linalodhulumu mpaka lirejee kwenye amri ya Mwenyezi Mungu, na likirudi basi yapatanisheni kwa uadilifu na hukumuni kwa haki. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wanaohukumu kwa haki. Hakika waumini ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu ili mrehemewe. Hiyo ni tarjama ya aya mbili ambazo insha Allah taala tutajaribu katika kikao chetu cha leo kuzieleza kama alivyozitafsiri al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala. Qala rahimahullah: hadha mutadhamminun linahyi almu'minina an yabghi ba'dhum ala ba'd. Katika hii aya kuna makatazo ya kuwakataza waumini kutokamana na kudhulumiana, baadhi ya wao kuwadhulumu wenziwe, wayuqatilu ba'dhum ba'dha, na kupigana vita baadhi ya wao kwa wao. Wa annahu idha iqtatala ta'ifatan min almu'minin, kuwa ikiwa kutatokea kupigana makundi mawili ya waumini, wote wawili ni waumini, ni Waislamu, fa inna ala ghayrihim min almu'minina an yatalafaw hadha ash-sharr al-kabir, ni juu ya wengine katika waumini kuimaliza na kuiondoa hii shari kubwa ya kupigana waumini wao kwa wao, bilislahi bainahum, kwa kusuluhisha baina yao, watawassuti bidhalika ala akmali wajhin yaqa'u bihi as-sulh, na kuingia kati kwa namna kamilifu zaidi ambayo itatokea au itasababisha sulhu baina ya makundi haya mawili. Wayasluku at-tariqa al-musila ila dhalika, na wachukulie na kuifuata njia itakayowafikisha wao katika kuleta sulhu baina ya makundi haya mawili. Fa in salahata fabiha wa ni'mat, ikiwa watakubali wote wawili kwa ile sulhu wakapatana, basi ni neema, alhamdulillah. Wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, na ikiwa kundi moja litamdhulumu kundi lingine, basi wapigeni vita wale madhalimu Hatta tafia ila amri llah, ay tarji' ila ma hadda Allah wa rasuluhu, mpaka kundi lile lirejee katika kile ambacho au katika mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, min fi'li alkhairi wa tarki ash-sharri, katika kufanya mambo ya khairi na kujiepusha na shari. Alladhi min a'zamihi liqtital, katika shari kubwa, miongoni mwa shari kubwa ni waumini kupigana wao kwa wao. Wa qawluhu fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli, qala hadha amrun bis-sulh was-sulhu khair. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kusuluhisha, wa bil adli fi as-sulhi, na katika kusuluhisha kuwe na uadilifu. Nasema fa inna sulha qad yujad, sulhu yaweza kupatikana, walakin la yakunu bil adl, lakini ikawa ndani yake hakuna uadilifu. Taib, baina ya watu wawili ukasuluhisha, yawezekana mmoja akaridhia na mwingine akaridhia, lakini ndani yake hakuna uadilifu, isipokuwa yule bwana aliridhia tu kupata ule usalama basi, lakini hakuna uadilifu ndani yake. Ni mbona umeridhia? Sasa nitafanyaje? Kwa mfano, watu wawili watetea ardhi. Ardhi ni eka 20 mfano. Mwenzake akala eka 5 za huyu mwenzake, akabakia na 15. Wakateta hao wawili, wakapigana kwa ajili ya hii ardhi, ukawekwa wewe ndio hakimu baina yao. Huyu akaonyesha uthibitisho kamili kuwa ardhi yangu ni ekari 20 wala sio 15, ni 20, na ushahidi huu na hivi na hivi na hivi, kila kitu iko sawa. Sasa mimi katika kuwapatanisha nyinyi naona wewe hizi eka 2 umpe huyu ili atulie, wewe takurejeshea 3 katika hizi 5. Yule akasema basi tafanyaje sasa? Sulhu impatikana ikupatikana? Patikana, lakini ya uadilifu hakuna uadilifu ndani yake, sababu hii si haki ya huyu, ilikuwa yote arejeshewe mwenyewe kwa sababu ni yake. Lakini sulhu imepatikana, sio? Pamoja na kuwa huyu mwingine amefanya nini? Amedhulumiwa. Hii sio sulhu anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sulhu anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, fa aslihu bainahuma bil adli, ile sulhu ikitokea baina yao ifanyike kwa uadilifu. Sema hapa fa inna sulha qad yujad, yawezekana kupatikana sulh, walakin la yakunu bil adl bal bidh-dhulmi wal hayf ala ahad al khasmain. Yawezekana kupatikana sulh, lakini mmoja katika wale wawili wanaoteta akawa atadhulumika, lakini sulhu ikapatikana. Fahadha laysa huwa sulhu al-ma'mur bihi, hii siyo sulhu iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu an la yuraa ahaduhuma liqarabatin au watanin, asiwe atamzingatia yule mmoja akamwangalia kuwa ni kwa sababu ni mtu wa nchi yake au ni mtu wa karibu yake, akawa atampendelea juu ya mwingine, au ghairi dhalika min almaqasid wal aghrad, au mengineo katika malengo wanaoyafanyia watu dhulma kwa ajili yake, allati tujibu aludul anil adl, malengo ambayo yamwajibishia mtu kukaa mbali na uadilifu. Inna Allaha yuhibbu almuqsitin ay al'adilina fi hukmihim bayna an-nas wa fi jami'i alwilayat allati tawallawha. Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda waadilifu, waadilifu katika hukumu zao baina ya watu, katika yote wanaoyasimamia, yote ambao wao ndio viongozi juu yake. Hata innahu qad yadkhulu fi dhalika adlu ar-rajul fi ahlihi wa iyalihi fi adaihi huquqihim. Na hapa yaweza kuingia mpaka kwa mtu na mkewe nyumbani na watoto wake, awe mwadilifu baina yao, kila mmoja amtekelezee haki yake kwa uadilifu.
وفي الحديث الصحيح المقسطون عند الله على منابر من نور الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا. Hawa waadilifu almuqsitun mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa juu ya mimbar za nuru, wale wanaofanya uadilifu katika hukumu zao na wanaofanya uadilifu baina ya watu wao na wanaofanya uadilifu katika kile walichokisimamia. Qawluhu innamal mu'minuna ikhwa, hadha aqdun aqadahu Allah baina almu'minin, hili ni fundo aliyelifunga ni Allah subhanahu wa ta'ala baina ya waumini. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Annahu idha wujida min ayi shakhsin kana fi mashriqi al-ardi wa maghribiha, ikipatikana kwa mtu yoyote awe mashariki awe magharibi, al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir fa innahu akhun lilmu'minin, maadamu ana iman basi huyu ni ndugu yake mu'min yoyote kokote aliko. Waislamu ni kitu kimoja, na hakuna kilicholeta furqa baina ya Waislamu isipokuwa ni ule ukundi na mapote ambayo yamezuliwa baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka siku moja kwenye airport nchi fulani tumekaa, ni Doha nafikiri Qatar, sote Waislamu tumekaa pamoja kwa laini. Kaja jamaa, kulingana na vile alivyovaa mimi nilimfahamu ni mtu wa tablighi, kilemba kile alivyofunga tablighi, na wale wenzetu wamekaa ubavuni huku matablighi pia kama yeye, kila kutoka Pakistani. Bwana kaja paka pale, salamu alaikum. Simi pia mmoja wao bana, mimi navaa kikoi bana, natoka Yaman nakumbuka wakati ule. Sema alaikum salam wa rahmatullah. Kaja kutoa mkua. Sasa mimi naweka mkono wangu hivi nikarukwa. Kaja kuelewa pili, hawajuani pia wao ni kuanjuana kwa vilemba. Yani kwa sababu huyu amevaa kilemba kama yeye, akafahamu ni kundi yani latoka mahali fulani. Basi lugha pale kazungumza, sasa mimi naangalia kwani mimi simo? Si mimi waniona ama labda sikuvaa, navaa kilemba mimi pia, lakini kilemba labda kinketi kiemeni yemeni kibedui na kikoi ama sbaia ile, na hao wenzangu walikuwa wamevaa kilemba vizuri yani cheupe kile, kisha wamevaa zile nguo ni Wapakistani walikuwa zile nguo za Kipakistani, ukiwaona utafahamu. Tizama, kwa sababu mimi simo, si kundi hili. Kwa hivyo uruke umsalimie mwingine ndugu yako Muislamu umpite tu. Na haya si yafanyika tu, yafanyika. Tukasahau innamal mu'minuna ikhwatun. Hiki ndicho kilicholeta furqa baina Waislamu, huyu kundi hili, huyu kundi lile, hawataki kurejea kama alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake. Hizbu ni moja tu katika Uislamu. Ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun, peke yake, hakuna wengine. Almuhim, popote alipo Muislamu mu'min ni ndugu yako, popote alipo. Fa innahu akhun lilmu'minin ikhwatun au ukhuwatun tujibu an yuhibba lahu almu'minuna ma yuhibbuna lianfusihim. Ule undugu wawajibisha kila mu'min ampendelee yule ndugu yake kile anachojipendelea nafsi yake. Wayakrahuna lahu ma yakrahuna lianfusihim, na wachukie kile ambacho wachukia nafsi yao kiwapate, na pia yule wachukie kisije kikampata. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم آمرا بحقوق الأخوة الإيمانية. Mtume صلى الله عليه وسلم katika kuamrisha ule undugu wa iman na haki zake yasema, la tahasadu, msihusudiane, Mmoja akamwona mwenzake Allah subhanahu wa ta'ala amempa, amemfungulia, usimhusudu ndugu yako. Wala tanajashu, kawa mwenzako katika mnada kila akitaja bei wewe wapandisha, hutaki, lakini basi tumtie hasara, umtie hasara. Wala tabaghadu, msichukiane. Wala yabi' ahadukum ala bai'i ba'd, na wala mmoja wenu asifanye biashara juu ya mwenzake. Ashasikizana na mwenzake biashara, wewe waja pale ankwambia ngapi? Ananiambia shilingi 10, mimi nitakupa kwa 8 ndo kwangu. Achana naye yule. Ama kinyume cha hivyo, vyote viwili, kamchukua yule customer ama mnunuzi, muuzaji. Kwani huyu customer huyo nikupa ngapi? 10, mimi nitakupa 15, usimuuzie, niuzie mimi. Yote haya yamekatazwa kwa njia zote mbili. Wakunu ibadallahi ikhwana, almu'minu akhu almu'min, mu'min ndugu yake mu'min. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, na wala hamwangushi wakati anapomuhitaji. Ndugu yako akuhitajia, wewe umwacha, na una uwezo wa kuweza kumsaidia, kawa utamwacha vile vile katika hali yake alikuwa nayo. Sasa ndugu yako Muislamu. Wala yahqiruhu, wala hamdharau, si mdharau ndugu yako Muislamu mahma kan, huwezi kujua kama tutakavyosoma mbele. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kwa hivyo huenda yule unayemdharau akawa ni bora kuliko wewe, bali ni bora, kwa sababu siku zote aliye na madharau hawezi kuwa bora kuliko yule anayemdharau. Tayari kuwa na madharau ishakushukisha wewe hadhi yako chini, sababu una kibra, na kibri si tabia ya Muislamu. والحديث متفق عليه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama mfano wa mjengo, jiwe moja hutia nguvu la pili mpaka likasimama jengo zima. Washabbaka baina asabi'i, kisha akakusanya vidole vyake pamoja Mtume صلى الله عليه وسلم, kuonyesha namna ya waumini wanavyotakikana kushikamana na kuwa kitu kimoja. قال: ولقد أمر الله ورسوله بالقيام بحقوق المؤمنين بعضهم لبعض. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kusimamia haki za waumini baadhi ya wao kwa wengine. Wabima bihi yahsulu at-taaluf wat-tawadud wat-tawasul bainahum, na wakaamrisha yale ambayo yatasababisha mapenzi baina yao na wao kuwa kitu kimoja, kushikamana. Kullu hadha ta'yidun lihuquqi ba'dihim ala ba'd, yote hii ni kutilia nguvu haki zao baadhi ya wao kwa wengine. Famin dhalika, miongoni mwa hayo, idha waqa'a liqtital bainahum, kukitokea vita baina ya waumini, almujibu litafarruqi alqulubi wa tabaghudhiha wa tadaburiha, vita ambavyo vitawajibisha waumini wao kwa wao watengane na kuchukiana na kupeana migongo. Falyuslih almu'minuna baina ikhwanihim, na waumini walete sulhu baina ya ndugu zao. Waliyas'au fima bihi yazulu shana'anuhum, wakimbilie katika yale ambayo yataondoa chuki baina ya waumini wao kwa wao. Thumma amara bittaqwa umuman, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha uchamungu kwa ujumla. Warattaba ala alqiyam bihuquqi almu'minina wa bitaqwa Allah arrahma, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka natija ya mtu kuleta sulhu baina ya waumini na kusimamia haki za waumini wenzake na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, natija yake na matunda yake ni kupata rehma ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa.
Wa idha hasalat arrahmatu hasala khair ad-dunya wal akhirah, ikipatikana rahma basi kutapatikana khair ya dunia na akhirah. ودل ذلك على أن عدم القيام بحقوق المؤمنين من أعظم حواجب الرحمة. Na hii ni dalili ya wazi kuwa kutosimamia haki ya ndugu yako Muislamu, haki ya ndugu yako mu'min, ni katika vizuizi vikubwa vya wewe kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kitaka rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe lazima uwe na rahma kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa fi hataini alayataini min alfawaid, kuna faida nyingi sana katika aya hizi mbili, taja baadhi yake. Ghair ma taqaddam, mbali na hizo faida zilizotangulia. Anna aliqtital baina almu'minina munafin lilukhuwati alimaniyya, kupigana baina ya waumini ni kinyume na undugu wa kiimani, ni kinyume na undugu wa kiimani. Walihadha kana min akbar alkabair, kwa sababu hiyo ikawa ni katika madhambi makubwa kabisa, miongoni mwa madhambi makubwa. Wa anna al-iman wal ukhuwata al-imaniyya la tazulu ma'a wujudi al-qital kaghayrihi min adh-dhunub al-kibar allati duna ash-shirk. Ule undugu wa iman hauondoki kwa kuwa hawa watu wawili wamepigana ama wameteta. Tizama wale waliokwenda kushtakiana kwa Suleiman au kwa Daud, idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd, sisi tumeteta ndugu, tumeteta sisi wenyewe. Pale akasema inna hadha akhi lahu 99 na'ja, inna hadha akhi, huyu ndugu yangu. Pamoja na utesi uliokuwa baina yao hakusahau kuwa huyu ndugu yangu. Kwa hivyo tuhukumu baina yetu kwa uadilifu vile atakavyokuwa ndugu yangu. Kwa hivyo ule utesi na vile vita vinavyotokea baina ya waumini hakujaondoka kuwa bado hawa nani ni ndugu, hilo wasilisahau. Kwa hivyo pamoja na kupatikana vile vita kupigana baina yao, kwa sababu kupigana kwao kule ni dhambi katika madhambi makubwa, lakini haya hawatoi kwenye katika nini? Katika Uislamu, kubakia ni Uislamu, sababu haijafika kwenye kufuru kubwa na shirki. Wa ala dhalika madhhabu ahli sunnati wal jamaa, na hii ndio madhhabi ahli sunnati wal jamaa. Pia katika fawaid, wa ala wujubi al-islah baina almu'minina bil adl, wajibu wa kuleta sulhu baina ya waumini tena kwa uadilifu. Pia wa ala wujubi qitali al-bugha hatta yarji'u ila amri Allah, wajibu wa kuwapiga vita al-bughat ambao ndio hawa, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, wakawa watawadhulumu wale wenzao, hawa wapigwa vita. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kuwapiga vita. Wa ala annahum law raja'u lighairi amri Allah bi an raja'u ala wajhin la yajuzu al-iqraru alayhi waltizamuhu annahu la yajuzu dhalika. Pia faida tunaopata nyingine, lau kama watarejea lakini si kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamerejea kwa namna ambayo haijuzu kuwakiri na kuwaacha nayo hali kama ile, basi haijuzu kufanya hivyo, bali ni lazima warejee katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, watekeleze maamrisho yake na wajiepushe na makatazo yake. Wa anna amwalahum ma'suma, pia hapa tupata faida kuwa mali zao wale wanaopigwa vita katika waumini waliowadhulumu wenzao ni maasuma, haijuzu kuchukua mali zao. لأن الله أباح دماءهم وقت استمرارهم على بغيهم خاصة دون أموالهم. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ruhusa Kuwapiga vita wale wanaowadhulumu wenzao katika yale makundi mawili. Kwa hivyo akahalalisha damu zao wakati wao wanawadhulumu wenzao, lakini hakuhalalisha mali zao. Kwa hivyo ikiwa watashindwa katika vile vita, haijuzu kuchukua nini? Ngawira. Akasema mali zao ni ghanima, la, bali wapigeni vita kwa ajili ya kuwarejesha katika amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni aya mbili, aya ya 9 na ya 10 katika Suratul Hujurat. Na insha Allah ta'ala tushike na hapo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.